Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na video ya babake Diamond Platnumz, Mzee Abdul bana. Mzee Abdul bana, ikumbukwe alishakataliwa na Diamond Platnumz kuwa yeye sio babake, na Diamond alisema babake mzazi ni Mzee Nyange bana. Baada ya video mbalimbali kutrendi za babake Ommy Dimpoz pose kwa pose, sasa zimemuibua tena Mzee Abduli na kuja kueleza mazito. Aja kivingine Mzee Abduli amua kuja na kitabu cha maisha ya Diamond Platnumz. Video hiyo bana ambayo imepostiwa katika peji mbalimbali za Wambea huku Instagram. Kama huyu hapa alisema kwamba mzee wa watu ameamua kutoa kitabu. Mzee wa watu ameamua kutoa kitabu chake ajipatie chochote kitu, akaweka emoji za kucheka. Kuna muda kama mzazi natamani watoto wangu wasiwe matajiri, huyo aliandika hivyo. Kuna muda kama yeye mzazi anatamani watoto wake wasiwe matajiri baada ya tuhuma hizi kaza wa kaza ikiwemo ya Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz bana kufanikiwa na kuwakata wazazi, lakini huyu aliandika hivyo. Hebu tuende tukamsikilize baba ujio wa baba yake Diamond Platnumz na video yake hii ambayo anaelezea jinsi ya kukipata kitabu cha maisha ya Diamond Platnumz bana. Tuende tukatazame video hiyo, tukirejea tutasoma komenti za watu walizungumza nini, wamesema nini.
Nitatoa kitabu changu cha ukweli wa ndani yote ambayo nilikuwa naishi na familia ambayo ya kina Diamond Nasibu au Queen Darleen mpaka au mama Diamond ambayo nilioanza mpaka tulipofikia mpaka akapata utajiri wao. Ya kama utakuwa kuna uwezekano wananchi utakuwa pamoja, basi watanipa supporter ya kununua vitabu, vitauzwa kwa bei rahisi zaidi. Ya tutakuwa pamoja ili wanipe supporter Mtanzania mwenzao. Nitajitatua mimi mwenyewe kwa matatizo yangu madogo madogo, sio kwa kuelekea tena kule kwa kuomba misaada kule, kwa sababu mimi kule tena ni shati ya kwenye kikapu, sipo tena katika msaada wa aina yote. Na mimi kusema kweli mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu na maisha yangu niliyokuwa nayo mpaka sasa hivi. Kusema kweli, kwanza nilipata kweli tatizo, nilipata kweli tabu, lakini washanizoea sasa hivi. Washanizoea kwa sababu mpaka sasa hivi watu wananipigia simu, tunahitaji vitabu.
Lakini wadau mbalimbali baada ya kutazama video hii hapo bana walianza kuweka komenti zao nyingi na wakatoa ushauri. Lakini nawe nakusihi weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hebu tuende tukapitia komenti mbalimbali ambazo zimeandikwa huko kwenye kurasa mbalimbali. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Kasanda Godfrey huyu alikuja akasema kwamba huyu jamaa kiukweli Mondi ni mtoto wake. Huyu jamaa kiukweli Mondi ni mtoto wake. Tatizo watoto wameanza bifu na wazazi wao. Tatizo watoto wameanza bifu na wazazi wao. Watoto msihukumu, msije mkahukumiwa. Nyie ni wanaume, hamuwezi kujua mazingira waliopitia wanaume wenzenu jamani. Akaweka emoji za kopa kopa, kisha akaweka emoji ya bendera ya Tanzania, taifa kwanza bana. Watoto msiingilie bifu kati ya mzazi na mzazi bana, waache wamalizane wao bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kweli nimeamini Diamond ni Freemason au ndo kapewa masharti hayo ya kumkataa baba mzazi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da alimasi mbinguni utapasikia tu, da alimasi mbinguni utapasikia tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kweli yaweza kuwa huyu jamaa anatembea na upepo tu. Yaweza kuwa huyu jamaa anatembea na upepo tu. Mbona kipindi cha nyuma alikaa kimya sana, ameibuka baba yake Ommy Dimpoz pose kwa pose, na yeye kaamua kutembea na biti. Yupo kama mwanae, Yupo kama mwanae Diamond Platnumz bana. Ni wazee wa kutembea na upepo. Huyo amesema hayo bana. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, poleni sana wazazi mnaokataliwa na wazazi, ila liwe fundisho kwa wazazi wengine ambao wanatelekeza watoto wao. Poleni sana wazazi mliokataliwa na watoto wenu, ili iwe fundisho kwa wazazi wanaowakataa watoto wao. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wewe ujana wako ulikula na nani? Wewe ujana wako ulikula na nani? Ndio unakuja kutusumbua uzeheni. Wewe ujana wako ulikula na nani? Mbona unatusumbua uzeheni? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu na babake Ommy Dimpoz kwa pose inabidi waishi nyumba moja. Huyu hapa na baba Babake na yani mzee Nyambo na mzee Abdul inabidi waishi nyumba moja. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hawa baba jamani, tuwaache. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba du, inauma sana pale unapomwona mwanao ana pesa afu wewe bado unahangaikia hela ya kula wakati umehangaika hata kama ni kwa mwezi mmoja. Jamani Diamond, uwe na huruma kidogo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Diamond anathamini wa machawa kuliko hata baba aliye mlezi. Diamond anathamini wa machawa kuliko hata baba mlezi jamani. Maskini mzee Abdul ameamua aandike kitabu da. Inaniuma sana. Imagine ningekuwa ni mimi. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.